Idris, kwanza hongera, unasema unatoa elimu lakini pia una entertain kwa kukufurahisha. Umekuwa inspiration kwa vijana wengi sana na still unafanya hivyo. Kama kijana ambaye kuna watu umebadilisha maisha huko mtaani maybe, unajisikiaje? How proud you are licha ya kuwa ulipitia changamoto nyingi sana au kwa nyuma na nini? Mtu yoyote akisikiza interview zako ni darasa tosha kuhusu maisha, kuna kupanda na kushuka. Unajisikia kiasi gani ama unajivunia kiasi gani kuona umekuwa sababu ya vijana wengi kubadilisha maisha yao kupitia historia yako ya maisha?
Nia na madhumuni ya mimi kufanya kila ninachokifanya sio kufundisha. Na sijafikiria kama nafanya haya ili mtu fulani ajifunze. Mimi nachowaza siku zote ni kufanya yale ambayo wengi sana hawajafikiria yanawezekana kufanyika, na mimi nimeyapanga kuyafanya. Kwa kila ninapokuwa napanga jambo langu nahakikisha nalifanya, ukiachana na zile story na maneno yote ya watu ambao wanayaweka. Kwa kufanya kwangu nayafanya kwa makusudi, watu wanaelimika kwa bahati mbaya. Which ni nzuri tuseme, umeona. Kwa watu wanaelimika kwa bahati mbaya, lakini siko na lengo la kusema kwamba fulani nije kufanya nini, kumfundisha. Lakini nafarijika kiukweli kwamba watu mtaani wanaweza kuwa wanapata inspiration na kuweza kujifunza kupitia yale ambayo nayafanya mimi, ambayo tuseme ni maisha yangu, kwa sababu mimi naishi nayoyasema. Yani mimi najikuta tu nafanya vitu fulani na watu wanajifunza kutokea kwenye maisha yangu mimi, na sio kwamba nimetoka nikaja kuambia watu fanyeni kitu fulani afu mimi sikifanyi hicho kitu. Kwa hiyo nahisi wanajifunza kwa bahati mbaya, ila mimi nafanya kwa makusudi.
Sometimes una posti inapotokea jambo maybe limeenda negative na nini, haliko sawa, na huenda kama msanii mwenzako ama mtu yoyote yule, haijai kukuletea shida kwa sababu ukweli wako hata kama hujamtaja mtu, lakini mimi ambaye nimefanya jambo nasema huu ujumbe ni wa kwangu mimi. Haijai kutokea mtu mwenzako amekuface, bwana unajua Idris unazingua kiasi fulani, ule ujumbe ni wa kwangu hata kama hujanitaja jina. Inatokea hivyo vitu?
Shida ipo. Shida lazima iwepo. Lakini mimi nimeshajijengea reputation ya kwamba na kuna kitu ambacho watu wana confuse mara nyingi kwamba labda kila ninavyokisema mtandaoni nakuwa nimekisema nikiwa nimekitoa kwa mtu akiwa nimezungumza naye labda mfano. Sio katika hali hiyo. Waga mara nyingi nazungumza kile ambacho tayari nyie wote mnakizungumzia hicho hicho. Mimi nakiwekea perspective yangu tu mimi. Na watu wengi hawa ambao mimi naongeaga nao na siwezagi nikajitoaga kwa 90%, siwezi nikajitoa nikaongelea kitu cha let's say msanii ambaye simjui katika level moja au nyingine. Na pia tone yangu inabadilika na vitu vyangu vyote naviweka katika mfumo tofauti. Ingawaje kuna wengine ndio wana catch. Nakumbuka kuna mmoja alisha catch akanichapa kangumi fulani katumbo, lakini akiwa anaongea fulani, unajua kwa anacheka afu kama mbona kama ngumi ni nzito sana chief, mbona kama unacheka afu ngumi ni kubwa. Unajua ile nahisi kama ile kicheko alikuwa anacheka ile watu wamuone kama anaongea na mimi, lakini ile ngumi kusema kweli ilikuwa ni nzito.
Ujumbe umefika.
Yani nilimuelewa yani na kwa kitu anachokisema, lakini ni sawa tu.
Okay, sawa. Hapo hapo kwa kukazia, mimi binafsi huwaga najiuliza maybe kwenye interview yako ya Stone Town na Salama nilipata funzo kuhusu pesa na urafiki. Ni kweli hakuna urafiki kati ya pesa, ni kwamba usimamini rafiki yako mbele ya pesa. Unaweza ukampa pesa mfanye biashara fulani and then akachukua kama weakness kwa sababu unamwamini au kwa sababu ni mwana mmehaso sana. Hakuna ushikaji katika pesa,
Upo. Ushikaji upo.
lakini wewe ilikuwaje?
Unaweza ukapigwa hata na mama yako. Unajua kutapeliwa kwenye swala la pesa. Pesa ni mwanaharamu sana kiukweli. Yaani mtu yoyote ana uwezo wa kukufanyia kitu kibaya mbele ya pesa. Kwa hiyo kama kile mimi ninachokisema mimi na nilikisema ili watu waweze kuangalia kwamba usimwamini mtu na pesa yako kwa sababu tu ulimwamini na urafiki wako au ulimwamini na undugu wako. Kwa sababu ikishaingia swala la pesa, na yeye pia ana matakwa yake, ana matamanio yake, mtu anaweza kabadilika saa yoyote. Tunarudi hadi kwenye vitabu vya dini chief. Watu Yesu alisalitiwa kwa vipande vingapi jamani? Mtu alitembea na watu siku 40, akaja kuwafanya multiplication ya mikate na samaki, mkaja kula, watu hawajafa njaa na bado akamsaliti. Mimi ni nani? Kiukweli mtu yoyote anaweza kukusaliti mbele ya pesa. Yaani pesa iko hapo. Kwa hiyo utakapokuja kuweka pesa, kiukweli usifikirie katika hali ya undugu, urafiki, sio nini, hata mtoto wako. Watu wanaua watu kwa sababu wamecheleweshwa urithi. Hivyo tu. Yaani ukishaweka pesa mbele, fikiria consciously. Undugu pembeni.
Kule Netflix unafanya vizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo Watanzania au wasanii wa Tanzania huwa wanaliogopa ni kwamba tunawezaje kufika kule, lakini mimi pia najiuliza Idris anawezaje kufika kule?
Nashukuru.
Kitu gani ambacho wewe una confidence nacho kufanyia Netflix na mambo yakawa yanaenda vizuri ambacho wanahisi wao Bongo Movie wasiende kule maproducer ambao wanapeleka?
Nilikuwa naongea tu na my team kwenye gari sasa hivi nikasema tanguliza confidence kabla ya talent. Kiukweli na watu wengi sana wanakuwaga na ile hoja ya kwamba da, yaani mwanangu anampa platform ile mbona kama hajui. Wewe kwa nini hujajiamini na unajua? Yaani kuna hiyo yani kogo wazi kabisa yani. Huwezi ukamjengea mtu chuki kwa sababu tu yeye amejiamini kuliko uwezo wake wa kufanya ile kazi. Na wewe ulitakiwa ujiamini kwa uwezo wako ulionao mkubwa wa kufanya kazi. Kiukweli mimi mara nyingi naingiaga kwenye hizi sehemu nikiwa hata sijui sasa hivi. Yaani mimi nilichojua tu najua kabisa nina kitu changu ambacho nataka nikifanye. Nakipambania hicho. Siwezi kutoka kwenye reli yani hata siku moja. Na at the same time wakati unafanya jambo lako kuna watu wengi sana wanakuja na plan zao. Wakija na plani zao sasa na wewe unajua ukishachanganyikiwa sana zile plani nyingi ndio unajikuta kama hivyo huwezi kutoboa. Plan ya Netflix mimi sijaanza kuiongea leo. Naiongea tangu kipindi ambacho watu mnaniona huu mwenda wazimu, umeshanipata.
Kama unatania hivi.
Lakini nazidi kukamilisha kwa sababu nabakiza pale, yani consistency yangu kwenye kulitafuta ile jambo nalitafuta kweli. Hata kama nisingefika, kuna mengi sana nakuwa nimeyafanya katika kufika katika hatua ile. Na tufanye wengi, tuwanyanyua watu wengi kweli, yani tuje kuingia huko.
Sawa.
Brother, kwa sasa hivi
Jamani, tunachelewa hii event jamani.
La mwisho sawa, la mwisho sawa, la mwisho hapa tamaliza bro. Mimi wanafuatilia jokes zako hasa Instagram. Nimeona juzi kama sio juzi jana uliposti video ikiwa inaonyesha Diamond kitu kitu na Chino Wanaman, lakini pia na wewe kama ulikuwa unashtuka fulani hivi. Ni kitu gani ulikuwa unataka kukideliver kwa watu?
Yale maneno pia ya Chino alikuwa ameunganisha interview za Diamond nyingi sana.
Jamani, walikuwa utani kawaida, ila wananchi bana. Mimi nilipenda wakati na sio kupenda exact, nilielewa sana maneno ambayo alizungumza Mondi wakati anasema mnamfananisha sana sana na mnasahau vitu vingapi vikubwa ambavyo ameweza kuvifanya kupeleka muziki wa Tanzania international na vitu kama hivyo. Kiukweli ni hulka ya Watanzania na ni hulka ya binadamu kama kawaida kupenda sana kuwanyanyua watu, alafu wakishawafikisha juu sana wanaona kama hichi kinyago tumekichonga wenyewe kinatutisha, wanataka wakishushe, alafu wakikishusha wanataka wakipandishe tena. Yaani ni mchezo fulani ambao watu tunapendaga sana kuufanya. Sasa kama pale Mondi mmempandisha mpaka amefikisha juu, mmeweza kumsupport, amepush sana naye anapiga zake kazi international, amefika sehemu fulani. Sasa nataka mfanishe na mtu ambaye ameanza leo. Kiukweli hata awe anajua kiasi gani, huwezi ukafuta ukubwa wa vitu vyote ambavyo amevifanya, huwezi kabisa ukavifuta. Lakini haya yote tunayofanya sisi tunatania. Yaani kama mimi of course natania, nachochea ule moto kwa sababu naona atakayeungua hapa atajipaka asali. Yaani wazi tu yani.
Okay.
Yaani lazima nichochee moto kwa sababu ndio nasaidia yani. Hakuna mziki ambao haujakuwa, hakuna filamu ambayo haijakuwa bila moto.
Okay.
Yaani moto wake.
Okay.
Kiukweli yani kama kuna mwingine naye atakuja hapo na kia mapiano chake sio kinini, atakuja atafanya vitu gani fulani, atakuja ataimba wanaimba melody. Kwa hiyo unaimba melody hamna hata maneno. Atakuja ataimba melody, nitauchochea huo moto.
Okay. Sawa.
Kiukweli yani chocheeni vibaya mno.
Sawa. Okay.
Mbona watangazaji tuliwachochea? Juzi tu watangazaji walikuwa wananunuliwa hapa, anachukuliwa huyu, anachukuliwa, nikachochea umomo.
Okay.
Moto wake watu mpige hela.
Kwa hiyo ni sawa kwa vile ambavyo watu wanamlinganisha Chino Wanaman na Diamond.
Hapana, sio sawa, ila moto wake. Sio sawa, ila moto wake tu.
Mr. Love anasema apart from Diamond Platnumz, nani mwingine anaweza akalitaja jina la Chino Kidd sasa hivi kama msanii?
Tutachelewa. Akafanya nini?
Akalitaja kama vile Diamond anavyosema Chino Wanaman. Nani mwingine ukimwacha Diamond nahisi anaweza ukamtengeneza akalitaja jina la Chino?
Kiba.
Na anakuja.
Kiba.
Anakuja.
We mimi sina kazi hiyo. Interview za Kiba. Kiba anaongea Kiingereza kingi sana.